Watini wazaituni, watini wazaituni wa turi sinina wa hadha albaladi alamini. Aya hizi tatu Allah tabaraka wa taala anaapa. Allah tabaraka wa taala anaapa, na tunaona kwamba hakuapa kwa dhati yake. Hapa hakuapa kwa dhati yake. Aya ya kwanza ameapa kwa matunda, tunda tini na tunda zaituni. Aya ya pili anaapa tena, lakini hakuapa kwa matunda, ameapa kwa mlima. Aya ya tatu ameapa, lakini hakuapa kwa mlima, ameapa kwa mji. Viapo vyote hivi tunasema kwamba Allah tabaraka wa taala hakuapa kwa dhati yake. Je, yaruhusiwa mtu kuapa kwa asiyekuwa Allah? Laweza likajengeka swali hapo kwamba Allah tunaona anaapa watini wa zaitun, na apa kwa tunda tini na naapa kwa tunda zaituni. Zaituni kwetu ni maarufu, tunalijua. Wengi wetu hatulijui tunda tini. Mimi nimeliona tunda tini bara Arabu. Tunda halina kokwa, lina ladha nzuri tamu, linaota katika miji yenye joto, miji yenye baridi, halichagui. Kwa hiyo je, twaruhusiwa kuapa kwa mithili ya hivi? Ahlul ilm wa tauhid wanasema Allah tabaraka wa taala yeye anaapa kwa akitakacho. Mwanadamu Muislamu haruhusiwi kuapa isipokuwa kwa moja ya viwili: aape kwa majina ya Allah tabaraka wa taala au aape kwa sifa miongoni mwa sifa zake. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alipomsikia Umar akiapa kwa baba yake akisema wa abi wa abi, na apa kwa baba yangu, na hiki ni kiapo walichokuwa nacho zama za jahiliya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Allah amekataza msiape tena kwa baba zenu. Allah amekataza msiape tena kwa baba zenu. Na ulama wa tauhid wakahesabu mtu kuapa kwa baba yake au mama yake ni shirk, ni shirk. Kwa ushahidi wa hadithi ya Abdullah ibn Umar kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, man halafa bighairi llah faqad kafara au ashraka, atakayeapa kwa asiye kuwa Allah, baba yako wewe si Allah, mama yako wewe si Allah, atakayeapa kwa asiye kuwa Allah amefanya kufru au amefanya shirk. Wakasema tena wanawazuoni wa tauhid, inaweza ikawa ni kufrun akbar au kufrun asghar, na inaweza ikawa ni shirkun akbar au shirkun asghar. Kwa maana inaweza ikawa ni shirki dogo au shirki kubwa yenye kukutoa katika Uislamu. Inaweza ikawa ni kufuru ndogo au kufuru kubwa inayokutoa katika Uislamu. Kwa hapa tuko sema baba yangu vile, haya maneno baba yangu vile, na viapo hivi tunavyo katika jamii zetu, watu waapa kwa baba zao, baba yangu vile. Bali wengine huchupa mipaka wakasema kama mimi ni muongo katika hili, baba yangu ni mfanye mume, akiwa ni mwanamke anasema hivyo, baba yangu ni mfanye mume. Yapo haya kumsema msomi, haya tunayo hatunayo kwenye jamii zetu. Na kama ni mwanamume anasema mama yangu ni mfanye mke, mama yangu ni mfanye mke. Mwingine ambaye anaonekana ana uangalau, haki ya Mungu na mtume vile, haki ya Mungu na mtume vile. Kwa nini umuingize mtume kwenye kiapo? Mtume si Allah. Hii ni shirk kwenye kiapo. Ukiwa unaitakidi kwamba mtume ana hadhi mithili ya Allah katika kuapiliwa, hiyo imegeuka imekuwa ni shirkun akbar, ambayo wanasema ulama naqilun anil milla, inakutoa katika mila ya Kiislamu, kwamba mtume naye ana hadhi aapiliwe kama vile Allah. Hii inakuwa ni kufrun akbar au shirkun akbar. Kadhalika unavyoonelea kwamba baba yako ana hadhi kuapiliwa kama vile Allah, inakuwa ni kufrun akbar au shirkun akbar. Lakini ukisema kwamba mimi hapa tu, mimi hapa tu, baba yako sawa sawa na Allah mpaka umwapilie? Si sawa sawa na Allah, mimi hapa tu ustadhi, hiyo ni shirkun asghar, ushirikina mdogo, ushirikina mdogo.
Na ushirikina mdogo daraja lake yani bora ya madhambi makubwa yote ukitoa shirki kuliko shirki ndogo. Yani bora mtu anayeua, bora mtu auwe nafsi 100 lakini kuliko kufanya shirki ndogo. Kwa si jambo sahali ukiambiwa kwamba hii ni shirkun asghar, shirki ndogo tu sasa bwana. Waambia wewe waweza ukaua watu 10, waweza ukaua watu 10, waweza ukala riba ndogo nafuu, kama wanavyosema riba nafuu, riba nafuu ambayo dhambi lake ni sawa sawa na mtu kumuingilia mama yake mbele ya watu. Waweza kufanya hivyo wewe? Astaghfirullah alazim. Basi iogope shirkun asghar, kwa sababu kumwingilia mama yako mbele ya hadhara za watu si lolote si chochote mbele ya shirkun asghar. Kwa hiyo kama ambavyo kwamba waliogopa hili, ikimbie shirkun asghar. Jumla ya kauli kwamba Allah tabaraka wa taala anaapa kwa akitakacho. Wanadamu viumbe walioumbwa na Allah, wao waape kwa majina ya Allah au kwa sifa miongoni mwa sifa zake. Jina la Allah la kuapilia jina Allahu, unasema wallahi au unasema billahi, billahi vile. Wako wengine wanamalizia billahi wa rasul, si sawa sawa. Yani kwa nini mpaka mtomeke bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini? Yani wewe wajisikiaje usipomtaja bwana Mtume katika viapo? Yani kuna mtu kwamba akitaja Allah ulimi wake wamshawishi amtaje na bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, pasina kuangalia mahala gani atamke jambo hilo. Kama wale baadhi ya watu wanapoweka kwenye misikiti jina Allah, pembeni wanaweka jina la Muhammad, Allahu Muhammad. Baadhi ya ulama wamekataa hii hali, wamekataa, haifai, haifai. Kwa hiyo tunasema wallahi au tuseme billahi au tuseme tallahi, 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 na apa kwa Allah. Kwa hiyo tumeapa kwa jina miongoni mwa majina yake, au tuape kwa sifa miongoni mwa sifa zake. Mfano, na apa na aliyeiumba bahari, nimeapa kwa sifa ya Allah ya uumbaji, Allah kaumba bahari. Na apa na Mola wa Al-Kaaba, yani na apa kwa Mola aliyeiumba Al-Kaaba. Na apa na aliyekuumba wewe kutokamana na wazazi wako wawili. Na apa na anayeteremsha mvua. Na apa na anayetoa jua mashariki kulipeleka magharibi. Umeapa kwa sifa miongoni mwa sifa za Allah tabaraka wa taala. Allah yeye anaapa kwa akitakacho, na viapo vyake ukisoma Qur'an vingi vyake ni vile anavyoapa kwa viumbe wake. Kuapa kwa dhati yake yeye mwenyewe ni aya chache mno katika viapo vyake kwenye Qur'an kuliko viapo anavyoapa kwa viumbe wake. Anavyoapa kwa dhati yake havifiki vitano, havifiki vitano. Fawarabbika lanahshurannahum fawarabbika lanas'alannahum fala warabbika la yu'minun fala warabbika, na apa kwa dhati ya Mola wako hawawezi wakawa ni waumini hawa wakamilifu wa imani mpaka wakufanya wewe kuwa ni hakimu wao. Fawarabbika lanahshurannahum washayatin, na apa kwa Mola wako tutawakusanya hawa pamoja na mashetani wao, kisha tutawahudhurisha kwenye moto wa Jahannam wakiwa wamekita magoti hawa. Allah anaapa. Fawarabbika lanas'alannahum ajma'in, na apa kwa dhati ya Mola wako Muhammad tutakwenda kuwauliza wote hawa amma kanu ya'malun, kutokamana na yale waliokuwa wakiyatenda. Ni viapo vichache tu vilivyobaki, wadhuha wal-layli idha saja watin wazaitun wa turi sinin wat-turi wa kitabin mastur, na nyinginezo katika al-ayat. Was-samai dhati al-buruj was-samai wat-tariq wan-najmi idha hawa. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala katika sura hii, sura Tin, anaapa kwa tunda tini, anasema watini, na apa kwa tunda tini, wazaitun, na apa kwa tunda zaitun. Baadhi ya ahlul ilm wa fasiri wa Qur'an wanasema kinachoapiliwa kinakuwa na hadhi na heshima. Kwa hiyo wanasema katika matunda haya bila shaka kuna mambo. Ndio maana pia kwenye mambo ya zaituni zimekuja hadithi zikitutaka tupende kupaka mafuta ya zaituni. Mafuta ya zaituni. Kwa nini? Kwa yale yaliyomo ndani yake. Ni mti ambao una baraka. Ni mti ambao una baraka. Yuqadu min shajaratin mubaraka, katika sura An-Nur. Ni mti wenye baraka, matunda yale yana baraka. Kwa hiyo Allah ameapa kwa hivi na si bure bure. Lakini kadhalika wako waliosema Allah ameapa kwa watini wa zaitun kwa kuwa matunda mawili haya yanaota sana katika ardhi ya Sham.
Yanaota sana matunda haya, kwa maana miti ya matunda haya katika mji au nchi na ardhi ya Sham. Ardhi ya Sham ambayo ndiyo chemchemu ya kutoka kwa manabii wengi, akiwemo nabii wa Allah Isa. Kwa wako walisema Allah anaapa na ardhi waliotoka manabii akiwemo nabii Isa. Wako waliosema hayo. Wa Turi Sinina, na naapa na mlima Turi. Wa Turi Sinin, na naapa kwa jabali Turi, mlima Turi. Sinina, hapo wametofautiana wanawazuoni maana ya Sinina ni nini. Wako walisema Sinin kwa maana ya na mlima Turi ulio mzuri, Sinin ulio mzuri. Na wako walisema Sinin kwa maana al-Mubarak, mlima Turi wenye baraka uliobarikiwa na Allah, ambayo ni sehemu aliyozungumza Nabiiullah Musa. Na imekuja kwenye Qur'an, Allah anataja mazingira yale aliyokuwa Musa, anasema fil buq'ati al-mubaraka, katika kipande cha ardhi kilichobarikiwa kina baraka. Kwa hiyo wakasema baadhi ya wafasiri akiwemo al-Allama al-Uthaymeen rahimahullah, anasema wa Turi Sinin, kwa maana na mlima Turi uliobarikiwa. Kwa hiyo mwanzo ameapa na matunda tini na zaituni ambayo hukithiri katika nchi ya Sham iliyotoa manabii wakiwemo au akiwemo Nabiiullah Isa. Alafu akapanda ngazi, ameanzia chini kwenda juu. Wa Turi Sinin, na anaapa kwa mlima Turi uliobarikiwa. Bila shaka sehemu hiyo kazungumza na Nabiiullah Musa. Kwa hiyo ametoka kwenye kwa Isa akaja kwa Musa. Ametoka chini anakwenda juu. Ameanza kwa Isa akaja kwa nani? Kwa Musa. Wa hadha albalad alamin, alipotoka nani hapa? Na anaapa na mji huu wenye amani. Mji gani huo? Makka, alipotolewa Nabiiullah Muhammad bin Abdullah. Kwa hiyo tumesema ameanza kwa Isa akapanda juu, akaja kwa Musa akapanda zaidi juu, akaja kwa Muhammad bin Abdullah alayhi salatu wasalam. Hawa watatu ni katika mitume watano wanaoitwa ulul azmi. Ulul azmi, mitume wenye azma kubwa katika kuwa na subira juu ya kufikisha kwao dini ya Allah mbali na madhila na misukosuko mikubwa waliokabiliana nayo, wanaitwa ulul azmi. Hawa watano ni bora kuliko mitume wote wa Allah tabaraka wa taala, na wa kwanza wao ni Muhammad bin Abdullah. Anasema subhanahu wa ta'ala, wa hadha albalad alamin, na naapa kwa mji huu al-amin, kwa maana al-amin, wenye amani. Amin kwa maana amin, fa'il ala wazni, inakuja fa'il ala wazni maf'ul, pia inakuja ala wazni fa'il. Amin, fa'il, amin, ma'mun. Na naapa kwa mji huu wenye amani, mji wa Makka. Na ameapa kwa mji huu wa Makka kama wanavyosema ahlul ilmi, wa aqsama bil baladi al amin, na ameapa kwa mji huu wenye amani ambao ni Makka. Kwa nini? Liannaha ahabbu albiqa'i ila Allah, kwa sababu pia kipande hiki cha ardhi ya Makka ni katika vipande vya ardhi vinavyopendeza mno mbele ya Allah, bali kipande hiki cha ardhi ya Makka ndicho kipande ambacho kina hadhi kubwa kuliko vipande vyote vya ardhi. Na ndio maana imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama aliyotaja Imam Ahmad katika Musnad na al-Imam Ibn Majah katika Sunan na al-Imam kadhalik al-Imam Ahmad katika Musnad na al-Imam Ibn Majah katika Sunan na al-Imam Tirmidhi rahmatullahi ala al-jami' kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitoka Makka anaiambia Makka, wallahi innaki la khairu ardillahi. Mtume anasema anaiambia Makka alipofukuzwa na watu wake, wallahi innaki la khairu ardillahi, na apa kwa Allah, hakika wewe Makka ni bora zaidi ya ardhi zote za Allah. Wa ahabbu ardillahi ila Allah, na wewe Makka ni ardhi yenye kupendeza mno kwa Allah tabaraka wa taala miongoni mwa vipande vya ardhi zake. Walaula anni ukhrijtu minki ma kharajtu, na lau kama mimi Muhammad sikufukuzwa hapa na watu wa Maka, mimi nisingelitoka, mimi nisingelitoka, ningebaki hapa. Ardhi hii ni ardhi inapendeza mno mbele ya Allah na inapendeza mno mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Allah ameapa kwa ardhi hii akasema, wa hadha albalad alamin, na naapa kwa mji huu wenye amani, mji wa Makka wenye kheri, wenye baraka, mji ambao una heshima na hadhi kiasi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi akawa anasema, la yunaffaru saiduha, la yunaffaru saiduha, kiwindwa chochote utakachokiona katika ardhi ya Makka usikiwinde, kiache. Kiwindwa chochote utakachokiona kwenye ardhi takatifu ya Makka usikiguse, wala usikifukuze, wala usikitie jakajaka la roho, kiache. Umeona kuna ndege ametua kwenye mti, wataka utafute jiwe umpige. Hapigwi huyo kwenye ardhi hii. Subiri atoke kwenye mahala hapo, aende sehemu nyingine huko kumtafuta ukampige, sio hapo. Allah anasema kwenye Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu la yabluwannakum Allahu bishay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama Allahu man yakhafuhu bilghayb faman i'tada ba'da dhalika falahu 'adhabun alim. Enyi wale ambao mmeamini, Allah anakupeni mtihani, anakupeni mtihani kwa sehemu ya viwindwa ambavyo vinafikiwa na mikono yenu. Tanaluhu aidikum, vinafikiwa na mikono yenu, warimahukum, na mikuki yenu. Anakupeni mtihani katika hayo. Pale mnapoingia kwenye viunga takatifu vya Maka haifai kuwinda. Kwa hiyo unaweza kumwona sungura mbele ya macho yako na kupitia, utabaki tu atoa mate basi, usimpige jiwe, mwache, wala usimpige mshale. Mtihani Allah amekupa huo, na huenda una njaa pia. Hivyo viwindwa vinafikiwa na mikuki yenu, mikuki, gobore, si yule pale ndezi. Allah amekupeni mtihani huo ili awajue wale wanaomhofu na kumwogopa kwa siri. Kwa hiyo hata kama uko peke yako huko, Allah atakupa mtihani akuangalie. Ndio maana wanasema ajabu kuangalia wale njiwa wa Maka. Njiwa wa Maka, njiwa wa Maka anakupitia kwenye masikio hapo, yaani kana kwamba hizi aya anazijua kwamba mimi Allah ameshaniwekea ngome, ole wako niguse. Njiwa wanalinga, njiwa wa Maka wanakupitia huko, alafu mfanye kitu. Tele wamejaa barabarani, wamejaa wote. Hayo nini? Utukufu wa Maka. Usiwinde kiwindwa chake, wala usiokote kiokotwa chake. Umeona pochi la mtu limeanguka, usiliokote, usiliokote, liache kama lilivyo, isipokuwa ukiwa na dhumuni na lengo la kumtafuta mwenyewe, umeruhusiwa na sheria. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala tultaqatu luqtatuha illa liman ashada biha, haifai kukiokota kiokotwa chake, kiokotwa cha mji wa Maka, ila kwa yule ambaye atakiokota kwa lengo la kukitangaza. Na leo hii hakuna kutangaza kwamba ukichukua uanze kutangaza, wawatangazia watu mamilioni, utampata wapi? Kwa kinachofanya ni nini? Unachukua, kuna ofisi maalum pale pale kwenye msikiti mtukufu, dirisha maalum, bwana, hii nimeokota. Basi wewe umepoteza, hangaika hangaika, utakwenda pale, nini, nimepoteza wallet yangu ina kiasi kadhaa cha pesa, hizi hapa. Basi vile vitu vya thamani, ama sio kuna lapa limekatika si kadha, au umezunguka tawafu, kiatu kimekukatika, huwezi kukiwahi kukiokota. Kwa hiyo kinachofanya, wanakuja wale wasafishaji ambao wako haraka haraka, nachukua na kwenda kutupa huko. Kuna sehemu wanatupa takataka za tupa, watu hawana muda huo, vitu vya thamani, pasipoti nini, japokuwa kwa pasipoti huwezi kukaa nayo mpaka utakapotaka kuondoka kuna makwenu, wale waliokupeleka wa taasisi ya haji ndio wanakabidhiwa, hakuna kujilipua kule. Almuhim, yote haya ni sharafu ya mji wa Makka. Allah anaapa na sharaf, anaapa na mji huu wenye utukufu, wa hadha albalad alamin. Viapo hivi vitatu anaapia kitu gani Allah? Iko wapi ile almuqsam alayhi, kinachoapiliwa?
Au anaita jawabu al-qasam, jawabu la kiapo ni nini? Allah anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, kwa hakika tumemuumba mwanadamu fi ahsani taqwim, katika umbile lililokuwa bora zaidi, zuri zaidi. Ulama wa tafsiri wanasema umbile ambalo analikusudia Allah kulitaja hapa katika aya hii ya 4 ni umbile la kuumbwa kwake, umbile la nje la dhahiri na umbile la ndani ya moyo wake. Umbile la dhahiri hili ambalo laonekana, sura, una mkono mzuri, una urefu mzuri, umeumbwa unaelekea juu, ukuumbwa kama vile mnyama anaelekea mbele kiumbile, sura yako sio sawa na sura ya mnyama. Umbile la dhahir, Allah amekusudia umbile la dhahir, lakini pia wanasema amekusudia umbile la ndani. Umbile la ndani ni moyo na kule kukubali Uislamu, kwa sababu kila anayezaliwa anazaliwa akiwa ni Muislamu. Hata mtoto wa kafiri mkubwa leo hii akizaliwa mtoto wake anazaliwa ni Muislamu. Kwa hiyo tumemuumba mwanadamu katika umbile ambalo ni bora zaidi, umbile la kukubali Uislamu katika moyo wake na itikadi yake, umbile la vile alivyoumbwa na Allah dhahiri yake na muonekano wake. Hili liko wazi la dhahiri. La ndani Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyotaja Imam Muslim kutoka kwa Abu Huraira, kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu imma yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi. Kila anayezaliwa anazaliwa akiwa anakubali umbile la Uislamu. Kwa maana yake nini? Maana yake kama anaachwa hivi hivi pasina kuingizwa kwenye Uyahudi, lau anaachwa hivi hivi anakuwa pasina kuingizwa kwenye Unasara, anaachwa hivi hivi alivyozaliwa pasina kuingizwa katika umajusi, wale watu wanaoabudu moto, anabaki kuwa ni mtu wa tauhidi, hata kama hakuisoma tauhidi, kwamba anampokesha Allah, anajua kwamba mimi nimeumbwa na Mola mmoja. Lakini pale anapoingizwa kwenye Uyahudi anabadilishwa umbile aliloumbiwa na Allah la tauhidi. Kadhalika anapobatizwa na kuingizwa katika Unasara. Ndio maana wanasema angalieni hata watoto wadogo, mtoto mdogo utakuja kumkuta, muulize Mungu yuko wapi, atakuashiria juu, ataashiria juu kidole. Alisoma wapi kitabu tauhid? Hajawahi kusoma, hajawahi kusoma. Lakini leo umbile la kuumbwa na Allah la kubali itikadi hii. Kwa hiyo Allah amemuumba mwanadamu katika umbile lililokuwa bora zaidi, la ndani na la nje. Anasema katika aya 5, kisha mwanadamu huyu huja akageuka, thumma radadnahu, kisha tukaja tukamrudisha huyu asfala safilin, akawa chini ya vilivyo chini. Kwa maana tukamrudisha kiumbile. Maana ya kwanza hii, tukamrudisha kiumbile. Alitoka akiwa mdogo huyu, kazaliwa na mama yake, amezaliwa hana meno, hawezi kusema, hawezi kupokea, hawezi kutoa, hawezi kutembea, amezaliwa yuko uchi. Kisha tunamrudisha katika hali ya chini ya walio chini. Kwa maana baada ya kutoka hapo akaanza kutembea, kushika, kupokea, kukamata, kufanya, akawa yuko katika mazingira ya sawa sawa kiumbile lake, anafanya mambo yake. Kisha kwa kumpa umri tukampunguza, tukamshusha tena chini. Ni ile aya Allah anasema waman nu'ammirhu nunakisuhu fil khalqi, katika sura Yasin, afala yaqilun. Na yeyote ambaye tutampa umri mrefu, nunakisuhu fil khalq, tunamvunja katika umbile lake, asfala safilin, tumrejesha sasa. Ndio pale mtu mzima anakuwa mithili ya mtoto, mithili ya mtoto. Wampa hiki hataki, wampa chakula sasa hivi ndani ya dakika 5 anadai chakula. Jamani, mbona mnaniacha namna hii? Mimi nakwambia njaa niuma muda wote ule.
Kala dakika 5 zilizopita. Akasirishwa na kisichokasirisha, acheka na kufurahi kwa kisichofurahisha, ajikojolea mwenyewe kwenye nguo zake. Na hakuwa hivyo. Nini? Thumma radadnahu asfala safilin. Hiyo ni maana. Na maana yake ya pili, thumma radadnahu asfala safilin, kwa maana baada ya kumpa yale tuliyompa katika maumbile yetu mazuri, katika maumbile mazuri tuliyompa ile itikadi sahihi ya Uislamu na kuikubali tauhidi na imani tuliyompa, tukamrudisha huyu baada ya kurudi kwetu asfala safilin, kuingia katika moto. Kwa asfala safilin wako waliotafsiri maana yake dukhulun nar, kuingia motoni, na wakatoa tanbihi kwamba kuingia motoni asfala safilin maana yake sio lile shimo la mwisho kabisa. Moto uko chini, pepo iko juu. Kwa maana anaweza mtu akawa yuko asfala safilin, lakini hayupo kwenye darkil asfali minan nar, katika daraja la mwisho kwenye moto wa jahannam ambalo ni daraja la watu wanafiki. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Kule kwa wewe ni mtu wa motoni, wewe ni asfala safilin, kwa sababu pepo iko juu na moto uko chini ya ardhi ya saba. Asfala safilin. Kwa hiyo anaweza kuingia asfala safilin Muislamu aliyekuwa anakula riba, yuko asfala safilin. Kwa nini? Yuko kwenye jahannam, anaadhibiwa huko. Kwa hiyo kwa maana zote mbili, kwa maana zote mbili, kisha tutamrudisha katika umbile la hali ya uduni wa chini kabisa, kwa maana tutamvunja vunja, tukimpa umri mrefu tunambadilisha kiumbile, umri wake umeenda. Au kwa maana nyingine, sisi huyu tulipomuumba katika umbile lililokuwa bora zaidi, tulimpa imani, tulimpa tauhidi, hakuyafanyia kazi tuliyompa, tutakuja kumuingiza kwenye jahannam. Thumma radadnahu asfala safilin. Hizi ni maana mbili wanasema ulama, kama aya inakubali maana mbili zichukuliwe zote, na kama inakubali maana mpaka zaidi ya mbili zichukuliwe zote. Hii ni kanuni wanahitaji wanazuoni wa usulu tafsiri. Kisha akasema Allah tabaraka wa taala, akawavua baadhi ya watu kwamba hawatokumbwa na mazingira haya, wale waliopokea neema ya Allah ya kuwaumba katika umbile lililokuwa bora zaidi, kwa maana ile ya pili, kwamba wakashikilia imani yao, wakashikilia tauhidi yao, wakamwomba Allah thabat mpaka wakaondoka katika mazingira hayo. Hao sio watu wa asfala safilin. Akasema subhanahu wa ta'ala, illa alladhina amanu wa amilu salihat, isipokuwa wale walioamini na wakatenda matendo mema. Kwa maana walioamini imani ya kweli, kumwamini Allah. Kwenye kumwamini Allah kuna mambo, uamini uwepo wake. Asiyeamini uwepo wa Allah huyo ni kafiri. Usiwe na mashaka juu ya uwepo wake. Mwenye mashaka kwamba Allah yupo au hayupo, huyo ni kafiri. Kwa hiyo mwenye kuamini uwepo wake na halishilii hapo, akaamini kwamba Allah amepwekeka katika majina yake na sifa zake, majina yake asiitwe asiyekuwa yeye, sifa zake zisielekezwe kwa asiyekuwa yeye, huko ni kuamini Allah. Akaamini juu ya kwamba Allah amepwekeka katika ibada, akamwabudu peke yake, huyo ameamini, kama amini Allah tabaraka wa taala. Kadhalika aliamini kwamba Allah amepwekeka katika uumbaji na umiliki, kwamba vyote unavyoviona vimeumbwa na Allah na vyote unavyoviona na usivyoviona vinamilikiwa na Allah tabaraka wa taala, na kwamba yeye ndiye anayeviendesha. Hii pia ni katika kumwamini Allah tabaraka wa taala, ili watoke wale wanaosema kwamba dunia imejileta tu yenyewe, au yule ambaye kwamba ana mashaka, afillahi shakun fatir samawati wal ard, hivi katika uwepo wa Allah kuna mashaka? Na yeye ndiye muumba mbingu na ardhi, hakuna mashaka juu ya uwepo wake subhanahu wa ta'ala. Kwa ila wale walioamini imani ya kweli ya kumwamini Allah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadar khairihi wa sharrihi wa amilu salihat, na wakatenda yaliyokuwa mema, kwa maana wakamfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakavikusanya viwili, imani na ikhlas, kisha wakaambatanisha na mutabaatu rasul, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao haya mawili kama tulivyotangulia kusema ndizo nguzo za ibada zote. Hawa watapata nini? Allah anasema falahum ajrun, hawa watapata ujira. Ujira kwa maana thawabun. Falahum ajrun ay thawabun, falahum ajrun, watapata thawabu, watapata ujira. Ukisema, ukitaka sema watapata malipo, ghairu mamnunin, yasiyo katika, ghairu maqtu'in, ghairu mamnun Maana yake ghairu maqtu'in, yasiyo katika. Kisha akarudi kwa mwanadamu aliyemuumba, akamhoji, anamuuliza, anamwambia fama yukadhibuka ba'du bid-dini, fama yukadhibuka, kipi kinakukadhibisha mwanadamu? Kipi kinakudanganya ewe mwanadamu? Kipi kinakuhadaa ewe mwanadamu? Baada ya bayani yote hii tuliyoitoa kwamba mwanadamu ameanza hivi, wako watakwenda hivi, wako watakuwa hivi. Sasa wewe mwanadamu unayejitakia salama ya nafsi yako, kipi ambacho kwamba kinakuhadaa baada ya bayani hii aliyoitoa Allah bidini, kushikamana na maamrisho ya Allah katika dini yake? Kwa nini waacha kushikamana na maamrisho yake katika dini? Kipi kinakuhadaa? Yaani ukishajua wewe Muislamu uliyepewa akili na Allah tabaraka wa taala kwamba Allah alikuumba katika mazingira haya, akakupa hili na hili na hili, alafu akakwambia Mola wako kwamba hawa pamoja na kwamba tumewaumba katika maumbile haya, lakini wako ambao radadnahu asfala safilin, na hawapo katika mgawanyo huo tu, wako wengine ambao kwamba watakuwa na mazingira haya, lahum ajrun ghairu mamnun. Sasa wewe mwanadamu unaitakia salama nafsi yako baada ya bayani hii ya Allah kwako wewe, kipi kinachokuendelea kukudanganya baada ya bayani aliyoitoa Allah kiasi kwamba hutaki kuamurika kwa amri zake za dini? Ma yukadhibuka ba'du bidini, dini kwa maana amri za Allah katika dini. Hii ni tafsiri, na wako waliosema dini kwa maana ya malipo ya Allah siku ya kiyama. Kwa maana hii ya pili tutasema kipi kinakuhadaa, kipi kuna kinakudanganya ewe mwanadamu baada ya bayani hii aliyotoa Allah juu ya kutenda yale ambayo yatakufaa siku ya malipo, ilhali umeshajua watu walivyoanza kuumbwa, Allah alivyowapa, alivyowabainishia, na kwamba marejeo yapo kwake yeye. Fama yukadhibuka ba'du bid-din. Wanasema ulama rahimahumullah, baada ya aya hii wanasema ulama, walihadha kullama nadhara al-insanu li nafsihi wa aslihi wa khilqatihi wa anna Allah subhanahu wa ta'ala ahsana khilqatahu. Na hivi inatakikana kwa kila mwanadamu pale anapojitazama nafsi yake na kuikagua asili yake na umbile lake, na kwamba Allah tabaraka wa taala yeye subhanahu wa ta'ala ndiye aliyemuumba kwa umbile hili alilokuwa nalo ambalo ni zuri, kadhalika akamuumba katika umbile la moyo, mbali na umbile la dhahiri, umbile la batini, umbile la ndani, pia akamuumba katika umbile ambalo ni zuri, hata kama ni mtoto wa askofu anazaliwa akiwa ni Muislamu. Kwa mwanadamu anapoliona hili kwamba haya yote ni ya Allah, Allah amenipa, Allah ndiye ametaka kwangu ndio hivi, fa innahu yazdadu imanan billah, anatakikana kwa haya izidi imani yake kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, izidi imani yake ya kukisadikisha kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, izidi imani yake kusadikisha zile habari walizokuja nazo mitume na hadithi zao. Na mimi sikuwa lolote chochote, Allah kaniumba fi ahsani taqwim, ameniumba fi ahsani taqwim katika dhahiri yangu, muonekano wangu unaonekana, hata kama utakuwa na mguu mbovu langra, hata kama utakuwa ni kiwete, hata kama utakuwa bado wewe umeumbwa fi ahsani taqwim, wewe si sawa na mbuzi. Kwa hiyo ukilielewa hilo, na Allah alikuwa na uwezo kama anavyosema tablighi, Allah jalla jalalu amekuumba wewe ni mwanadamu kamili, angetaka angekuumba meno ungekuwa uko chooni unachezea kinyesi, lakini Allah amekuumba mwanadamu. Allah jalla jalalu, Allah amekuumba wewe ukiwa mwanadamu safi kamili. Angelitaka angelikuumba ng'ombe, ungekuwa sasa hivi umetundikwa buchani, watu wanakuja kukununua, unakata kwake, lakini Allah akakuumba katika mazingira haya. Kwa kadri unavyoona haya ndivyo kadri unavyomshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumhimidi. Fama yukadhibuka ba'du bid-din. Kisha kamaliza Allah tabaraka wa ta'ala sura hii akasema, alaysa Allahu biahkamil hakimin, hivi hakuwa Allah ni ahkamul hakimin, kwa maana ni mwenye hekima zaidi kuliko wenye hekima wote, kwa maana mwenye kuweka vitu mahala pake panapostahiki katika wajihi mzuri wa sawasawa. Hakuwa Allah yeye katika mazingira hayo? Naam, yeye ni ahkamul hakimin, ana hekima subhanahu wa ta'ala katika kutumba kwetu za juu kabisa. Yeye ni ahkamul hakimin, ana hekima katika kutupa na kutunyima. Kwa nini kampa yule, kwa nini kamnyima yule? Yeye ni ahkamul hakimin, anajua lau ningelimpa mja wangu huyu nitakachompa huenda kingelimtoa katika dini, nimemnyima ili nimbakishe katika Uislamu wake. Yeye ni ahkamul hakimin katika sharia zake. Waman asdaqu min Allah qila walillahi alhujjatu albaligha walau sha'a lahadakum ajma'in. Yeye ana hekima kumfisha Abu Jahal kafiri, ana hekima kumfisha Abu Lahab kafiri, Ana hekima kumteua Umar ibn Khattab kuwa ni khalifa wa pili wa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kipindi ambacho mtume wake amemuomba, ewe Allah, na kuomba utie nguvu huu Uislamu kwa mmoja wa maumari wawili, ima Umar ibn al-Khattab au Amri ibn Hisham, Abu Jahl. Kwa hiyo Allah ni ahkamul hakimin kumteua Umar ibn Khattab, ana hikma baligha zilizokuwa juu, na kumwacha Amr ibn Hisham Abu Jahl ana hikma, yeye ni ahkamul hakimin. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin? Tunasema naam, Allah ni ahkamul hakimin katika kila hali. Maradhi anakupata, sema Allah ahkamul hakimin. Kwa hiyo aliyonsibu kuna hekima za Allah, anataka nirudi nyuma mja wake juu ya kuchupa kwangu mipaka. Ameifanya hivi nimkumbuke kwamba mimi nina Mola, nimuombe msamaha, nirudi nyuma. Yeye ni ahkamul hakimin katika kila kitu. Hii ni aya mwisho ya sura hii, na hii aya 8 ambayo ni ya mwisho. Hili ni swali hapa, lakini swali hili halitaki jawabu. Wanasema ulama, wa hadha alistifham litakriri, swali hili ni la kutoa hukumu kwamba Allah yeye ni ahkamul hakimin, ndio jawabu lake. Sio kwamba anauliza hapo wewe ujibu ndio bwana Allah ahkamul hakimin. Kusudio lake Allah anapitisha hukumu kwamba Allah yeye ni ahkamul hakimin. Kwa hiyo umejibu kujibu, yeye Allah ni ahkamu alhakimin. Walhamdulillahi rabbil alamin.